Halo, leo ni siku nyingine tena nakwenda kukuonyesha very good trick, na najua kabisa kama wewe ni mgeni basi kwanza ngoja nikuonyeshe, nianze mwanzo ili nisikuchanganye kidogo, na kuelekeza jinsi ya kuweza kupata mkeka mrefu ambao utaweka kiasi kidogo na utapata kiasi kikubwa. Ni vile tu unatakiwa kunisikiliza mwanzo nitapoanza kukuelekeza hadi pale nitakapoweka hitimisho ya maelekezo yangu. Lakini pia ninahitaji uweze kujua ya kwamba kutabiri ni kazi moja kubwa sana. Yes, ni kazi moja kubwa sana, lakini tunatakiwa tujitahidi ili tufanikiwe katika jambo letu tunalohitaji. Sasa nisikilize kwa makini. Kwanza kabisa unatakiwa kufuata utaratibu huu. Tazama mimi hii account niko nje ya hii account. Nisiwe, yani usiingie kwenye account yako. Kama uko ndani ya account, log out kwanza, alafu ndipo uendelee na process hizi, kwa sababu ya kuweza kuwa confuse robot wasijue mimi natafuta nini katika hizi mechi au natumia njia gani ili kupata hizi odds ambazo nazichagua. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Sorry. If you are new to this channel, kindly subscribe my channel and click the icon bell that will be the first to get my notification whenever I post a video. You will be the first one to get it. Guys, this is the best strategy for long bet, and I'm sure that you are going to make a profit about this strategy. It's a very good strategy, the best strategy when you use it. Okay? Ninahitaji pia ujue jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia hii kitu. Baada ya wewe kuwa nje ya akaunti yako, unakuja kwenye market hapa, markets, unakuja unagusa kwenye double chance, sawa, alafu una apply. Leo nakwenda kukuonyesha double chance jinsi inavyofanya kazi kwa umakini zaidi na ukapata mkeka mrefu, sawa? Kitu ambacho cha muhimu hapo na cha msingi, sitaki nizungumzie odi ipi, lakini nikianza na kugusa hizi odds, sawa? Alafu nitakuambia kuanzia odi ngapi hadi odi ngapi ndivyo uzichukue, lakini tazama pia mimi ninavyofanya chaguzi hapa utaelewa. Kama unaona kuna odds mimi nazipita, basi na wewe unatakiwa kuzipita. Tuende tu hapo. Acha niko guys, hii odd 1 ya 17 inakuwaga sio nzuri sana, mara nyingi inazinguaga hii odd, mara nyingi huwa inazinguaga. Mimi huwa naziachaga hizi odds, nina sababu, kwa sababu hizo odds huwa zinazingua sometime. Sasa acha nichukue chache ambazo nikufanyie example. Okay. Hapa tunaona nimeshachagua odi hizi. Nimepata odi 2 ya 43 kwa timu 7. Nataka nikwambie tu unachotakiwa kukifanya wewe, anza kwenye odi ambayo imeanzia 1 ya 16. Ukiona nyumbani imepewa odi ya 1 ya 16, hiyo nenda ukaichague double chance kwa nyumbani kushuka kuanzia 16, 1 ya 16 kushuka. 1.10 the best odds for 1x. Okay, Sitaki utumie 2x, nataka utumie 1x. Sasa nini maana yake? Maana yake ni hivi. Kwa mfano hii ina 1 ya 14, acha niiguse ndani. Yes. Ukiangalia hapa ndani unaona kwamba odd ambazo ziko hapa ni moja ngapi? 46. Moja 46 inashinda kwa asilimia 85 mpaka 90 kushinda. Ndio maana nimesema weka double chance. Lakini ili nipate uwepesi wa kuweza kuipata hii odd, maana nikizitafuta hizi odds inakuwa ni ngumu kufanyaje kuzipata. Kwa hiyo lazima nitumie mfumo huu ili niweze kuzipata hizi odds. Na ukiangalia hapa kutoka sare inaweza ikatoka kwa sababu ya football, si ndio? Sasa ikitoka kwa sare kwa sababu ya football, ndipo wewe unakuwa umefaidika na hii option ya double chance. Huyu kupata ushindi itokee, lakini hana namna yoyote ya kuweza kushinda. Kwanza yupo ugenini, afu pili kwenye attacking hayuko vizuri sana. Labda kama itokee sasa kwamba siku hiyo wameamka vizuri, labda wanaweza kaharibu mkeka, lakini ukitumia njia hii ni nzuri zaidi zaidi zaidi, ni nzuri zaidi na zaidi. Sawa. Tukiangalia pia kwenye odi nyingine ambayo tuweke uthibitisho wa hiyo timu kwa kushinda nyumbani, acha nikutafutie ile ilikuwa 1 ya 14, acha nikutafutie hii 1 ya 15, acha tuone ni 1 ya 68. 1 ya 68 huwa inashinda. Sometime inatoaga sare. Yes, because of football huwa inatoaga sare. Sasa kwa kuweka hii, maanake tayari tuko eneo lenye usalama kwa asilimia 95. Sasa unapokuwa uko salama kwa asilimia 95, maanake una opportunity kubwa ya kuweza kufanikiwa katika huo mkeka. Hiyo tunasema una opportunity kubwa ya kufanikiwa katika huo mkeka. Sawa. Odd pekee ambazo huwa hazieleweki ni zile ambazo zinakuwa equal odds, yani odds ambazo zimelingana, kwa sababu zile hata wao wenyewe wameshindwa kufix, wameshindwa, hawajui tufanyeje, ndio maana wanaamua sasa kuweka tu odds zinazolingana. Sawa. Tumeona 1 ya 44 huwa inashindaga goli 2-0, la si hivyo basi ni 2-1 ishinde nyumbani. Huwa mara nyingi haifungwi huwa. Kwa hiyo hii odd kwetu itakuwa ni nzuri sana. Sasa hapo nakupa mfano wa hizi game ambazo nimezichagua hapa uone na matokeo yake. Kwa hiyo ukiweka game kama hizi tunaona 1.51, yes. Yaani hizi game zinatoa opportunity kubwa wa nyumbani kupata ushindi tena kwa kiwango kikubwa. Lakini sasa sisi tunachagua hii ili tuweze kupata uhakika wa hii game. Kitu pekee ambacho kinaweza kikaondoa huu mkeka tusifanikiwe ni 2% au 1%. Yes, ni 2% au 1%. 2% inakuja kwa sababu tumechagua game nyingi. Sio, unaelewa? Lakini kama game zingekuwa chache, manake ingekuwa ni 1% because of football. Hivi ndivyo unavyoweza kupata mkeka mrefu. Kwa hiyo hapa unaweza ukachagua timu zako hata kama zikiwa nyingi, una uwezekano mkubwa wa kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo asante sana kwa kunisikiliza na napenda uendelee kujifunza. Basi kama wewe ni mgeni, uweze kugusa alama ya kengele na uweze kugusa kuturn on notification bell ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification. Asante.